شهر رمضان مبارك.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Habibina wa nabiyyina Abul Qasim Muhammad bin Abdillah wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Wa ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa funga juu yenu kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun. Katika vipindi vilivyopita tumejifunza ya kwamba at-taqwa ni miftah ya kukubalika matendo ya waja kwa Mwenyezi Mungu. Pia tumejifunza at-taqwa ni katika vitu vinavyomgrupu, vinavyomuweka mwanadamu katika kundi la ushindi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia na zaidi ya hapo, at-taqwa ni kigezo cha mambo ya mwanadamu, mambo ya mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa mepesi, na pia Mwenyezi Mungu kumpa riziki bila kutegemea, wayaruzuquhu min haythu la yahtasib. Lakini pia tunaendelea kujifunza kupitia katiba na mwongozo wa Al-Qur'ani Al-Karim ya kwamba falsafa na lengo la kuwekwa saum au funga ambayo ni la'allakum tattaqun, ili muweze kufika katika daraja la at-taqwa, ni kwa sababu at-taqwa mujibatun limahabbati llahi liabdihi, hakika taqwa ni yenye kuwajibisha mahaba na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, bala man awfa biahdihi wattaqa fa inna Allaha yuhibbul muttaqin, hakika yule mtu atakayetekeleza ahadi zake kisha akamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wattaqa fa inna Allaha yuhibbul muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wacha Mungu. Pia zaidi ya hapo tunaendelea kujifunza katika Qur'ani al-Karim ikiwa inaelezea wacha Mungu almuttaqun, ambao ni katika wale waliolengwa katika masiku haya ya mwezi wa Ramadhan, ni katika wale waliolengwa kufaradhishiwa saum la'allakum tattaqun. Qur'ani imekuwa ikiwataka mara zote wawe ni wenye kukimbilia maghfira, na hususan katika masiku haya ya mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu ya nini? Ya kufikia at-taqwa. Mwenyezi Mungu anasema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin, kimbilieni katika maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pepo iliyoandaliwa kwa ajili ya wenye kumcha Allahu Subhanahu wa Ta'ala.
Alladhina yunfiquna fi ssarai wadh-dharra walkadhimina alghaidh walafina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Almuttaqun alladhina yunfiquna fi ssarai wadh-dharra, wenye kumcha Mwenyezi Mungu ambao Mwenyezi Mungu anawataka siku zote wawe ni wenye kutaka maghfira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni wale ambao wanajitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wakiwa na wasaa, na pia wanajitolea wakiwa katika dhiki, wakiwa katika mashaka, wakiwa katika wadhi ambao sio mzuri, lakini yunfiquna fi sarai wadh-dharra, na zaidi ya hapo walqadhimina alghaidh annahum yastati'una an yusaytara, annahum qadiruna ala saytarat ghadabihim, hakika wao ni wenye uwezo wa kuzuia ghadhabu zao kwa wale wanaowakosea. Walafina anin nas annahum yuslihuna amman dhalamahum, hawa almuttaqun huwa wanasameheana, huwa wanawasamehe wale walio wadhulumu, wale walio wakosea. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu siku zote daima amekuwa ni mwenye kuwapenda wale muhsinin, wenye kufanya mambo yaliyokuwa mazuri. Katika hili tunajifunza watu wa aina zaidi ya tatu, alladhina yunfiquna amwalahum fi sarai wadh-dharra, ambacho kitu tunatakiwa kukifanya zaidi katika mwezi huu mtukufu. Pia wale ambao wanazuia ghadhabu zao, walkadhimina alghaidh, ambao wanaweza kuzuia ghadhabu zao pindi wanapokasirishwa, pindi linapojitokea jambo ambalo halikutegemewa, wanazuia ghadhabu zao. Pia walafina anin nas, pia wamekuwa ni kipaumbele cha kuwasamehe watu pale wanapowafanyia makosa yao. Hao ndio wanaolengwa kufikia lile daraja la la'allakum tattaqun. Kwa hiyo funga imefaradhishwa ili kufikia katika level ya la'allakum tattaqun, na jamii yetu iwe na watu ambao wanajitolea kwa maskini. Jamii yetu iwe na watu wanaojitolea kwa maskini. Jamii yetu ipate watu wenye kuzuia ghadhabu zao. Jamii yetu ipate wale watu wenye kusuluhisha katika migogoro inayojitokeza, na hilo ndio lengo la kumjenga mwanadamu kwa funga. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shahru Ramadhan Mubarak.